Mnamo tarehe 24 mwezi wa 3 2023 ulifika shule ya msingi Nero na Mapambano kwa lengo la kuja kuona kama mradi umeanza unaofadhiliwa na Mamlaka ya Elimu Tanzania, yani TEA, kwa madarasa matatu shule ya msingi Nero yenye thamani ya shilingi 71,372,640 na kukuta mradi upo katika hatua ya msingi na sasa mradi huu upo katika hatua ya umaliziaji. Na tarehe 6 mwezi wa 5 2023 ukaja kuondoa kabisa tatizo la upungufu wa tatizo hili na madawati kwa kutukabidhi madawati 172 na madawati 71 shule ya msingi Mapambano. Kutokana na shule hii kujengwa muda mrefu bila kufanyiwa ukarabati, miundombinu ya umeme, kukosekana kwa mashine ya kudurufu mitihani ya ndani ya shule hizi, vyoo vya walimu vinaziba mara kwa mara kutokana na ujenzi wake wa muda mrefu. Tunaamini umefanya mambo mengi katika jimbo letu la Mbeya. Hata kwa changamoto hizi tunaamini utazitatua na kuziondoa kabisa.
Ndugu Mheshimiwa Spika, nataka niendelee kuambia Wanaiyela, sisi kwenye upande wa elimu kupitia Mheshimiwa Spika ni wanufaika wakubwa sana. Tuna zaidi ya shilingi milioni 17,800,420 Mheshimiwa Spika ametusaidia ndani ya Iyela. Nikukumbushe Mheshimiwa Spika, umewahi kutuletea simenti mifuko 200 yetu ya msingi ya Pambogo na airport, mifuko 200, thamani yake milioni 3,200,000. Lakini hajaishia tu hapo Mheshimiwa Spika, yale mabweni yanayojengwa katika shule yetu ya Samora, mfuko wa jimbo umetoa jumla shilingi milioni 50. Tunakushukuru sana. Lakini pia Mheshimiwa Spika, hapa ametoka kusoma taarifa mkuu wa shule, haya madawati 172 uliotuletea hapa yamegharimu milioni 6,020,000 kwenye shule yetu ya Nero. Lakini madawati 72 kwenye shule yetu ya msingi Mapambano yamegharimu milioni 2,485,000. Hii inaonyesha ni namna gani hela zimetumika. Tunakushukuru sana sana Mheshimiwa, hizo zote ni hela.
Na Mamlaka ya Elimu Tanzania, na naona kwa sehemu kubwa yamekamilika, bado vitu vidogo ili yaanze kutumika na kwa hivyo kuondoa tatizo la uhaba wa madarasa hapa kwenye shule ya msingi Nero. Kwa hivyo nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya mpaka na sisi hapa shule ya msingi Nero tunaweza kupata madarasa mazuri kama haya. Si mnakubaliana na mimi Wanaiyela? Pigeni makofi Mheshimiwa Rais. Naamini hapa kwa sababu bodi ya shule ipo, lile darasa la mwanzo kabisa pale nadhani limeshakamilika na hili la hapa mwisho nadhani ambacho bado ni ofisi ya walimu. Nadhani tupeleke taarifa kwa sababu mwakilishi wa mkurugenzi yuko hapa. Nadhani wale watu wa TEA waruhusu haya madarasa yatumike ili watoto wasiendelee kubanana huko kwenye madarasa wakati madarasa yako tayari. Tuendelee kuchangia maendeleo wananchi, na mimi leo nimekuja kuwaunga mkono ili kukamilisha lile darasa. Nimeleta mifuko 70 ya simenti ili darasa likae sawa, lakini pia tumeleta bando moja ya bati kwa ajili ya kumalizia ile sehemu iliyo wazi ili darasa lianze kutumika. Tumeanza na mabweni mawili kwa ajili ya watoto wa kike, tutafuata mabweni mawili kwa ajili ya watoto wa kiume, alafu tutaendelea na mabweni mengine kwa ajili ya vidato vingine, kwa sababu tunatamani pia tutaanza na kidato cha 4 na kushuka chini ili vile vidato vya mitihani wafanye vizuri.
Kupitia kanuni za ajabu za Rasi Simba, yule bingwa wa kufundisha Kiingereza bila kujali umri wala elimu yako, utafundishwa Kiingereza online au kupitia vitabu maalum vyenye maelezo, mazoezi na majibu popote pale ulipo kwa shilingi 250,000, ila ukilipa leo ni shilingi 160,000 tu. Ili usitapeliwe, lipa tu kwenye kaunti inayosoma Rasi Simba. Hata ukiwa mgumu vipi, lazima utajua Kiingereza fasaha ndani ya miezi 3 tu. Ongea na Rasi Simba mwenyewe kwa kupiga 0748 400 400, yaani 0748 400 400.